Baraka siku zote huja kama mvua itokayo juu. Na mvua siku zote inaponyesha, hunyesha katika bahari, hunyesha katika mashamba, hunyesha katika miji, hunyesha katika mito ya maji na visima na kila eneo. Lakini matokeo ya mvua inategemea na maandalizi ya eneo ambalo mvua inashuka. Ikishuka mashambani ikakuta shamba limeandaliwa na mkulima na amepanda mbegu, mvua inaponyesha huisababisha mbegu kuota na kukua. Lakini pia inapomkuta mtu ambaye alitengeneza tanki ama kisima cha kuhifadhi maji, mvua inaponyesha, itakapokwisha ile mvua, yule mtu huwa anabaki na baraka ya mvua, kwa maana atakuwa na maji ya akiba. Kwa hiyo baraka za Mungu zinapokuja siku zote zinategemea maandalizi ya yule anayepokea. Kwa hiyo unapopanda mbegu, maana yake mvua inaponyesha inakufanya wewe kuwa mkulima wa kweli, kwa maana itakamilishwa katika mazao yatakayotokana na mbegu ulizopanda na baraka ya mvua. Fanya maandalio katika mwili, kwa maana mvua ambayo ni baraka uliotoka kwa Mungu inahitaji kile kilichoandaliwa. Mungu akutie nguvu na Roho wa Bwana akuwezeshe kuandaa eneo la kupokea baraka ijayo kama mvua. Amen.